Basi kutoka Kwale tuelekee kwengine, kwani ni katika muda wa chini ya saa 24 ambapo zaidi ya watahiniwa milioni 1 kote nchini watakuwa wanaanza mtihani wao wa kitaifa wa KCPE. Kwa sasa basi tuungane na mwanahabari wetu Evans Asiba ambaye yuko katika kaunti ya Nakuru atueleze hali ilivyo katika kaunti hiyo. Evans, naona tayari uko ndani ya darasa, pengine ni shule gani hiyo ambayo umezuru na wanafunzi hapo wanasema wamejiandaa vipi kuhusiana na mtihani huu ambao unastahili kuanza hapo kesho?
Naam, Mwanahamisi, ulivyosema ni hakika kwamba niseme tu kwamba ifikiapo kesho wanafunzi wote kote nchini watakuwa tu wakitahiniwa katika mtihani huo ambao utawezesha kujiunga na zile shule za upili watakaoweza kufaulu kwenda. Na tuseme tu kwamba ni dakika za mwisho au muda wa mwisho ambapo tunaona tu kwamba pilika pilika za kuweza kujitayarisha kuhakikisha kwamba wote wako ngangari, na tutaweza tu kuzungumza na baadhi yao waweze kutuambia, waweze kujibu hilo swali la kuweza kutuambia pengine hali gani walivyo sasa hivi. Na kabla hayo tuweze tu kusema kwamba katika jimbo hili la Nakuru nzima kutakuwa na wale watahiniwa 50,601 ambao watakuwa wakitahiniwa katika mtihani wao wa mwaka huu wa KCPE. Miongoni mwao wale wa kutoka katika shule za umma, wavulana wakiwa 22,244 wavulana, wasichana wakiwa 21,737. Katika shule zile za kibinafsi kunao wanafunzi wavulana wakiwa 4,791, wasichana wakiwa 4,824, wote wakiwa tu katika zile pilika pilika za kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kiko shwari kuweza kufanya mtihani huo hapo kesho. Miongoni mwao pia tuna wale watu wazima watakaokuwa wakikalia mtihani huo katika jimbo hili la Nakuru. Kati yao ni wanaume 97, na niseme kwamba kina mama pia wakiwa tu tayari wale wameng'oa wakiwa tayari 47 pia watakuwa wakikalia mtihani huo kuanzia hapo kesho kote katika jimbo la Nakuru. Na hapa awali tuliweza tu kuzungumza na mkurugenzi wa masomo katika jimbo hili la Nakuru akituambia kwamba mvua ambayo imekuwa ikikunya kila mara haijaweza kuathiri pakubwa shule za hapa mjini Nakuru na kwingineko, ila tu shule saba katika eneo la Kuresoi ambapo kumekuwa na hali ya barabara kuweza kuharibika na itawalazimu wale tu tuseme kwamba wanaosimamia mtihani katika eneo hilo kuweza tu kufikia shule hizo saba kutumia njia za pikipiki. Na moja kwa moja tunajiunga tu na mwanafunzi mmoja katika shule hii aweze kutuambia pengine maandalizi vipi, yeye kama mwanafunzi, yeye kama mtahiniwa mwaka 2019, mambo vipi? Ukianza kwa kujitaja, pengine tuambie umejiandaa vipi kwa siku ya kesho.
My name is Peggy Ndongwa from Pema Victorious Nakuru.
Hebu tuambie umejiandaa vipi kesho kukabiliana na mtihani huu ambao utakuwezesha kuweza kujiunga katika shule ya upili mwaka ujao, na ni shule gani ungetaka kujiunga nayo na ndoto zako ni zipi za siku za usoni?
Actually, by revising deep and wide, by the help of our teachers, help of our parents, including guidance, we are well prepared and I know we are going to pass, all of us.
Ndoto zako ni zipi? Ungetaka kuwa nani baada ya masomo pengine?
After my studies, I would like to be a journalist.
Okay. Kila la heri. Pengine tu kwa dakika chache tutaweza tu kujiunga na mwalimu wa shule hii, mwalimu mkuu aweze tu kutuambia pengine maandalizi vipi. Mwalimu njoo karibu, ukianza kwa kujitaja tuambie shule hii mmejiandaa vipi?
Ya, kwa majina naitwa Stanley Mokwa, mimi ndiye mwalimu mkuu wa shule hii. Mwaka uliopita tulikuwa na wanafunzi 25 na tuliweza kupata alama ya 292 ya wastani. Na mwaka huu tunatarajia kufanya vizuri zaidi kwa sababu wanafunzi wameweza kutayarishwa vizuri na walimu na naamini ya kwamba watapita vizuri. Mwaka uliopita wanafunzi watano waliweza kujiunga na shule za kitaifa. Kwa hivyo mwaka huu natarajia kutakuwa vizuri zaidi kwa sababu masomo yote yalikamilika wakati ambao unafaa na tuko tayari.
Ujumbe wako ni upi kwa wanafunzi watahiniwa wale wote nchini Kenya?
Ya, wanafunzi wote nawatakia mazuri, nawaambia waamini Mungu na yale ambayo wote wameweza kufunzwa waweze kutilia manani, na bila shaka nawatakia mazuri wote.
Asante.
Kila la heri basi. Mwanahamisi uliosikia huyo ni mwalimu wa shule hii, mwalimu mkuu wa shule hii akiweza tu kutuambia pengine maandalizi vipi. Pia tukaweza kuzungumza na mwanafunzi akituambia kwamba wamejitayarisha na tayari wako tayari kuweza tu kukalia mtihani huo kesho, kuweza kufanya na niseme kwamba kufuzu, na tuseme tu kwamba kutakuwa na shule katika zile shule za umma zitakazokuwa zikifanya mtihani huo ni shule 696 na zile za kibinafsi zikiwa shule 313, wote wakiwa tu ngangari kuweza kufanya mtihani huo kuanzia kesho. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia kiukaribu kuweza kujua ni vipi atakao, niseme tu kwamba atakao kwa kikijiri katika siku hizo tatu za mtihani. Kwako kazi studio.